Nilikuwa mahali fulani Dodoma kule, sehemu moja inaitwa Ntyuka. Wakaa Dodoma wangapi wanafahamu hiyo sehemu? Inaitwa Ntyuka. Sasa kule sisi tunatumia daladala, na mnafahamu daladala, si ndio? Sasa siku moja nikaa natoka mahali fulani, nilikuwa naelekea Ntyuka. Sasa daladala wanapenda kujaza watu wengi sana mule ndani. Kwa hiyo unakuta watu mmebanana, mmebanana, mpo wengi, hakuna siti. Yaani watu wote paka mlangoni watu wamefurika. Wengine paka mnachungulia madirishani angalau mpate iwe hela, iwe ile hewa. Sasa nikafika pale na nauli yangu, ni mwanafunzi, kwa nilienda na shilingi 200. Baada ya kufika pale, konda akasema unaenda? Nikamwambia naenda, simama simama. Baada ya kufika pale, konda akaniambia, nikamuuliza konda, siti zipo? Konda akasema siti zipo dada, usijali, wewe ingia ndani ya gari. Nikasua, nikamuuliza tena, siti zipo?
Akaniambia, dada, siti zipo, unachelewesha muda unaenda, ingia ndani ya gari. Nikamwambia Konda naingia, lakini siti zipo. Akasema dada, ingia ndani ya gari. Basi nikaingia ndani ya gari. Nilipoingia na kanyaga tu ndani ya gari, gari ikaondoka. Lakini nilipojaribu kuangalia siti sikuiona. Wakati niliuliza siti zipo, nikaambiwa siti zipo nyingi tu, ingia ndani ya gari. Lakini kwa maelezo yake Konda aliniambia zipo siti za katikati, wewe ingia. Basi nikaingia ndani ya gari. Nilipoangalia ndani ya ile daladala, kwa kweli sikuona siti ya kukaa, kwa sababu watu walikuwa wamejaa, wengine wamesogeza kule nyuma, wamesogezwa. Nikamuuliza Konda, siti iko wapi ulioniwekea? Akasema dada, siti ya katikati hiyo hapo. Kumbe siti aliyokuwa anamaanisha Konda, sasa ngoja niwaelezee siti ya katikati jinsi ilivyo. Ni viti viwili upande huu na upande huu wa huku. Kwa hiyo ile sehemu ya katikati ambayo watu wanapita, kwa sababu viti vilikuwa vimekaribiana, kwa hiyo ulikuwa unakaa upande wa kiti cha mwisho huku na upande wa mwisho wa kiti cha huku, hiyo ndio ilikuwa siti ya katikati. Maana kwamba wakati gari inatembea, ikifika kwenye yale makorongo, wewe umefika chini. Ndio siti ya katikati iliyopatikana pale. Kwa hiyo nikajifunza, nikaona somo langu la leo nilipe kichwa kinachosema siti ya katikati. Kwa upande wako wewe, huenda ikawa ni siti gani? Je, kwa maisha yako ambayo unaishi hapa shuleni, huko mtaani, umewahi kuikalia siti ya katikati? Hapa ulipo, je, umekalia siti ya katikati? Rudia kwa mara ya mwisho, mwambie jirani yako siti ya katikati. Siti ya katikati nikagundua kwamba ina aina nyingi sana, hasa hasa kwa sisi wa Kristo. Nilisoma story ya mtu mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Rutu, inamuelezea mtu mmoja ambaye aliitwa Elimelech, ambaye alikuwa ana mke wake aliitwa Naomi. Niliwahi kuihadisia mahali fulani. Elimelech huyu ambaye alikuwa na mke wake Naomi alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza aliitwa Maloni, wa pili aliitwa Kilioni. Walihama kutoka eneo la Bethlehem wakaelekea Moab kwa sababu kulikuwa kuna njaa eneo ambalo walikuwa wanakaa. Ninajaribu kukufahamisha kwamba siti ya katikati kwa upande wako wewe ni aina gani ya siti ya katikati ambayo umewahi kuikalia. Lakini huyu jamaa kwenye Biblia na familia yake waliwahi kuikalia siti ya katikati. Kwa nini? Walikimbia matatizo. Walipoondoka Bethlehem wakaenda Moab kwa sababu ya njaa. Walipofika kule waliishi kama kawaida, lakini kule hakukuwa na chakula sana. Yalikuwa ni maisha kawaida ya kutafuta ni kutafute. Mume huyu Elimelech alifariki dunia. Alipofariki alibaki mke wake na watoto wake wawili. Lakini watoto wake wawili walioa, ambaye mke wa kwanza aliitwa Orpa, mwingine aliitwa Lutu. Lakini baada ya kukaa tena baada ya miaka 10, Maloni pamoja na Kilioni wakafariki. Maana ya kwamba alibaki Naomi pamoja na wakwe zake. Akapata taarifa ya kwamba kule Bethlehem mlikohama chakula kimerudi. Mungu amewakumbuka, amewapatia chakula, kila kitu wanacho sasa, wanaishi kwa amani. Naomi akasema, wakwe zangu, maisha yamenishinda. Sasa ninachoomba, kwa kuwa mimi nimezeeka, sina uwezo wa kuwaweka tena kuendelea kuwalea, nilikuwa naomba kila mtu atafute sasa njia yake. Unajua hii inatokea hapa shuleni, umekuta kwenye majanga mengi huko na marafiki zako wawili au wangapi unaishi nao, unawasaidia. Siku pesa zikakuishia, mali zikaisha, ukapukutika. Tutumie neno kama hilo, ukapukutika. Itafika wakati utasema sasa, kwa kuwa siwezi kuwalisha tena, basi kila mtu aende na njia yake. Wengine wanasema unatambaa na mia, si ndio? Basi Lutu, Orpa aliondoka, Naomi akabaki na Lutu. Lutu akamwambia, la hasha, mimi siwezi nikakuacha. Utakakoenda nitaenda, utakapokaa nitakaa, utakapozikwa nitazikwa. Sitokuacha mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Ni maneno gani ya faraja ambayo Lutu anajaribu kumwambia huyu mkwe? Habari ni kwamba aliporudi kuelekea Bethlehem, watu walimwangalia kwa kukejeli sana, kwa kuwa aliondoka akiwa amenawiri, sasa alirudi akiwa amekonda. Alikuwa ni mtu aliyechakaa ambaye hana matumaini na chochote, Naomi. Na watu wakamkejeli sana kumwambia, huyu ndo Naomi, yuko wapi sasa? Si uliondoka? Sasa nini kimekurudisha? Tunaelekea kuifahamu siti ya katikati. Watu wengi walimkejeli, walimlaumu. Naomi akasema, msiniite Naomi, kwa kuwa Bwana amenitenda machungu, mniite Rama. Naomi ikafika hatua kwamba akabadilisha jina lake la kuitwa Naomi, akasema ya kwamba mniite Rama, kwa sababu ya kejeli la eneo alilokuwa akiishi. Walimkejeli kwa kumwambia maneno machungu sana, lakini huku alikokwenda Mungu alimtenda machungu. Mume wake alikufa, watoto wake walikufa, amebakia na mkwe. Umebakia na nini sasa? Ulipokaa ni wapi? Siti gani uliokalia? Siti ya katikati inaweza ikawa ni masengenyo ndani ya kanisa, ni uongo ndani ya kanisa, ni uchoyo, ni wizi. Siti ya katikati imegawanyika kwenye vitu vingi sana. Siti ya katikati. Tunakuja kanisani tunasali, lakini tunasengenyana nje ya kanisa. Hiyo ni siti ya katikati. Siti gani uliokalia wewe? Hapo ulipo, siti gani uliokalia wewe? Nakumbuka ndani ile daladala, siti ya katikati ambayo ilipatikana, ikifika kwenye makorongo ulikuwa unajikuta huko chini. Siti ya katikati haiko stable. It is not stable. Kuna watu ndani ya kanisa mmekalia siti ya katikati. Ni kaka yangu, ni dada yangu, gundua ya kwamba siti ya katikati hapo ulipokaa, you are not stable. Mtu mmoja kwenye Biblia aliyeitwa Samsoni alianza vizuri, lakini pia alikalia siti ya katikati na mwisho akaishia kubaya. Haijalishi umeanzia wapi, umeanzia sehemu nzuri, umetoka kwenye familia gani, umesoma shule gani, unamalizaje? Samsoni alimaliza akiwa amekalia siti ya katikati, kwa kuwa aliamua kutoa siri zake. Japokuwa alikatazwa na Mungu, alitoa siri yake, akajikuta amekalia siti ya katikati. Mwisho wa yote alipotea kwa sababu hakuwa stable. Siti ya katikati, if you are there, you are not stable. Kwenye Biblia wapo watu wengi ambao walikalia siti ya katikati, lakini kuna wale ambao walipogundua ya kwamba we are not stable, wakaamua kurudi kwa Mungu, wakamrejea Mungu, wakamuomba Mungu, Mungu akafanikisha. Kama alivyosema kwenye Zaburi 125 kwamba wamtumainiao Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Hebu nisikilize. Siti ya katikati uliokalia huenda ni siti ya masengenyo, ni siti ya uchawi, ni siti ya shida mbalimbali, majaribu mbalimbali ambayo yanakufanya wewe usiendelee mbele na safari yako, ambayo yanakufanya wewe usione njia iko wapi, yanakufanya wewe ukate tamaa. Wengi waliikalia, ambao hawakumkumbuka Mungu walipotea, lakini ambao waligundua kwamba tumekalia siti ya katikati, wakageuka, Mungu aliwaokoa. Kwa nini isiwe ni wewe siku ya leo? Siti ya katikati uliyokalia, kwa nini usimrudie Mungu siku ya leo?
Elimeleki alikimbia kutoka Bethlehem kwenda Moabu kwa sababu ya njaa. Alilikimbia tatizo. Ndiyo maana akakumbwa na majaribu hayo. Kwa nini ulikimbia tatizo? Katika maisha usijifunze kulikimbia tatizo, jifunze kulikabili tatizo kama umeelewa. Sema amina. Hata kama msiposema amina, lakini najua umeupata wa ujumbe. Haleluya. Narudia tena, siti ya katikati. Elimeleki alikimbia tatizo kwa sababu ya njaa. Usilikimbia tatizo, face the challenge. Visa vingi tunajifunza sana. Samsoni alikuja kumkumbuka Mungu na alikuja kugundua kwamba amekalia siti ya katikati mwishoni kabisa. Lakini kuna watu mko ndani ya kanisa na hamjitambui, kama hapa tulipo tumekalia siti ya katikati. Na kuna wengine mnajitambua mmekalia siti ya katikati lakini hamtaki kutoka. Ipo siku hukumu inakuja. Ipo siku hukumu inakuja. Utasimama upande gani? Nataka nikupe habari njema ya kwamba waliokalia siti ambayo iko stable ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Wewe uliye katika siti ya katikati hautourithi ufalme wa mbinguni. Sema amina. Tunajifunza ya kwamba siti iliyoko stable, mwamba ulio imara ni Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani. Habari njema iliyoje kwetu sisi leo. Unaweza ukawa umemwona mtu amependeza lakini amekalia siti ya katikati. Ngoja nikuonyeshe mfano mmoja. Rafiki yangu mmoja anaitwa Christopher. Christopher, nakukaribisha hapa mbele. Unaweza ukawa umepitia machungu kiasi gani, ukamwona mtu yupo kanisani na anaishi. Ni siti gani ya katikati alokalia? Tembea, tembea, njoo hapa mbele wakuone. Unajua kuna wakati unaweza ukahisi kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe. Ni majaribu gani makubwa makubwa ambayo unakutana nayo? Rafiki yetu yuko hapa mbele, mnaweza mkamuona. Lakini ukimwangalia ni mtu safi ambaye yupo kanisani, anayemwabudu Mungu, anayemheshimu Mungu, lakini amekalia siti ya katikati. Mnaweza mkamuona anafananaje? Nimemleta kwenu leo kama mfano. Angekuwa amevaa na suti juu, tusingeweza kuamini kama yuko hivi. Lakini wote mlimuona hapa mbele, si ndio? Mlijua kilichoko ndani ni nini? Ndivyo tulivyo Wakristo. Tumekaa hapa ndani hatujuani kwamba nani yupo vipi. Hatuwezi tukaishi hivi, ili hali pale ambapo tutamkumbuka Mungu wa mbinguni. Nenda Christopher. Majaribu mengi tunapitia, lakini tutakapomkumbuka Mungu, Mungu yuko pamoja na sisi. Anasema ya kwamba amua leo umfuate. Yupo anatuita na kila siku yupo pamoja na sisi. Amua leo umfuate. Ukifungua kitabu cha Yohana 21 mstari wa 5 anasemaje? Yohana 21 mstari wa 5 anasema, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake akiwepo Simon Peter. Baada ya kupata samaki, wakachoma samaki, wakala. Anaeleza katika Yohana 21, anamwambia Simon Peter, anasema ukianza mstari wa 9 anasema, basi waliposhuka pwani wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Lakini ukienda mstari wa 14 anasema, hivyo hivyo ndivyo mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake Baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akauliza mara ya tatu, akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Ina makusudi gani Yesu kumuuliza Simon Petro mara ya tatu? Kwani jibu la kwanza Yesu hakutosheka nalo? Hapa inatupeleka kwenye kisa cha Hana na Penina, pale ambapo Hana alikuwa hana uwezo kupata mtoto na Penina alikuwa akimkejeli Hana. Hana alikuwa akilia kwa Mungu, akienda kwa Mungu na kumlilia. Alienda kuomba kwa kuhani. Ile society aliyokuwa nayo yote ilimdharau, ikamwona kwamba yeye hafai kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini kulingana na zile changamoto, Hana alirudi kwa Mungu akalia na kumwomba Mungu wa mbinguni. Lakini mwisho wa siku Hana alipata mtoto ambaye alikuwa ni Samuel. Imani gani aliyokuwa nayo? Ni mtoto wa kwanza umempata, unampeleka kanisani. Je, ingekuwa wewe ungefanya nini? Ndio mtoto ambaye umepewa zawadi. Penina alipokuwa akimsema Hana, akimsengenya, akimdharau, mpaka jamii nzima ilikuwa ikimdharau Hana katika jamii kwa sababu hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Lakini Hana alilia kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, siti ya katikati uliokalia, narudia tena, siti ya katikati uliokalia, huenda kuna wakati ukawa una mapungufu fulani, ukalia kwa Mungu kwamba Mungu nisamee. Lakini jamii inayokuzunguka ikakusengenya, ikakusema vibaya kwamba we haufai, wakakutukana. Mara ngapi ulirudi kwa Mungu ukamlilia? Wanavyosema kwamba jembe halimtupi mkulima, Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Hakuna mtu ambaye amewahi kulia kwa Mungu na Mungu akamwacha angamie. Ni nani huyo? Kwa nini usiwe wewe siku ya leo? Tuna matatizo mengi yanayotukabili. Mizigo mingi tumeibeba. Siti nyingi tumekalia. Yatupasa tutambue ya kwamba kama tumekalia siti ya katikati, tumrudie Mungu wa mbinguni. Kwa sababu siti ya katikati, you are not stable. Lakini kama ukimwomba Mungu wa mbinguni, he is the one who will make you to be stable. Mchana wa siku ya leo, mchague Yesu. Amua kumfuata leo, kwa kuwa yeye ndiye mweza wa kila kitu. He will make you stable. Nakaribisha marafiki zangu. Huenda wakati mwingine ukawa umekalia siti ya mawazo. Una mawazo mengi, mawazo yanakuchanganya, you don't know where to go, umekata tamaa, umesahau ya kwamba God is there. Tembea, tembea njoo mbele. Mawazo yamekujaa kichwani, unashindwa kufanya kazi zako, yanakukatisha tamaa, haujui uende wapi. Mchana wa leo Yesu anakuhitaji. Anahitaji utambue ya kwamba you have a need ya kumuita Mungu wa mbinguni. Na wakaribisha wote muweze kuingia ndani. Huenda ni shida zimekusonga, umebeba mizigo isiyokuhusu. Siti hiyo ya katikati, mkabidhi Mungu wa mbinguni, kwa sababu eneo hilo where you are, you are not stable. Utakapomuomba Mungu tu, he is the one who will make you stable. Umebeba mizigo isiyokuhusu, umesahau kama Mungu yupo. Yeye ndiye atakaye kufanikisha na kukufanya wewe to be stable. Marafiki zangu hawa, tazama jinsi ambavyo wanateseka njiani, mizigo mingi ambayo wameibeba.
Pia unaweza ukafanana nao mchana wa leo. Lakini habari njema ni kwamba Mungu yupo, the one to make you stable. Pale unapoanguka yupo kwa ajili ya kukunyanyua. Mizigo mizito ulioibeba, yeye ndiye anayeweza kuitua. Matatizo mengi yamekukabili, changamoto nyingi zimekupata, umeshindwa kuendelea mbele, umekata tamaa, umesahau ya kwamba God is there. Kumbuka ya kwamba anakuhitaji mchana wa leo. Ni yeye aliyekufilia msalabani, anayekuita muda huu sasa. Karibia miguuni pake, mtazame, kwa kuwa yupo. He is the one to make you stable. Mnaweza kwenda. Marafiki hawa wanapokuwa wanaondoka, shida walizonazo huenda sio za kwao peke yao, huenda hata wewe pia zimekupata. Kumbuka ya kwamba yeye aliyekuumba, mwenye uwezo, aliumba mbingu na nchi, akakuweka wewe Kitungwa, ana makusudi ya kukuweka wewe hapa. Shida ulizoshikilia mpelekee yeye. Sisi tuliokalia mkimbilie yeye. Ndiye mwenye uwezo wa kufanya wewe kuwa stable. Form 4 mnaenda katika national examination. Kama you are not stable, muombe Mungu wa mbinguni, he is the one to make you stable in your national examination. Form 2 mnaenda katika mitihani ya national, he is the one to make you stable. Form 1 you have come this year. Form 3. Kwa form 3 nahisi wananielewa vizuri sana. Form 3 punga mkono kama uko pamoja na mimi. Naona na tabasamu nzuri kabisa. Form 3, there is a time kila mtu atakukimbia. Pale ambapo utarudi kwa Mungu na kumwomba Mungu, kama hapa nilipo I'm not stable. Nimekaa kwenye siti ya katikati ambayo sio stable. Ukimkimbilia, ukawa mwaminifu, ukaomba, Mungu atakuinua. Ingawa kila mtu atakimbia, lakini yeye atakuwa pamoja na wewe. Mchana wa leo tunapokuwa tukisimama, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa stable. Siti za katikati tulizokalia, ana uwezo wa kututoa mahali tulipo akatuweka sehemu nyingine ambayo ni stable zaidi. Kama ni yeye alikufa msalabani akamwaga damu yake ya ukombozi kwa ajili yetu, basi ana uwezo wa kutuinua tena. Kama kuna mahali ulianguka ukaona kwamba he is not with you, ukapata shida, ukaikimbia shida kama ambavyo alikimbia Elimelech, amua sasa kurudi miguuni kwake, kwa kuwa alisema yeye ni mwaminifu. He is the one to make you stand. Kama kuna mahali ulianguka, wewe ni mwanafunzi mwenzangu, wewe ni mwalimu mwenzangu, ukaona ya kwamba hapa nilipo I'm not stable. Labda wewe ni form 1, labda wewe ni form 2, mlianguka mkafanya ibada za mizaha. Labda wewe ni form 3, ukaona kwamba hapa nilipo I'm not stable. Amua sasa kurudi kwake. Wewe ni form 4, you are going to the national examination. Kwa nini usimkimbilie sasa? Ni mwaminifu na alisema ya kwamba atakayemwamini, atakayejenga juu ya mwamba, atakayemtumaini yeye atakuwa kama mlima Sayuni, hataweza kutikisika milele. Mchana leo imani yako, kwa nini usimkabidhi yeye? He is the one to make you stable. Tunapokuwa tukifunga ubele letu la siku ya leo, nimkaribishe Sarungu aweze kutupatia ombi la mwisho, na amuombe Mungu pia atufanye wanafunzi wa Kitungwa tuwe mfano tunapotoka nje, that we may be stable because God is with us and we believe so. God will make us stable. Amini mchana wa leo, amini ya kwamba yupo. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, wewe uliye Baba yetu sote hapa, asubuhi ya leo tunakushukuru kutupatia fursa ya kukutanika katika hema lako. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa maneno mazuri, maneno mazito, maneno yenye maonyo ndani yake ambayo umeyaleta kwetu kupitia kwa mtumishi wako Gladness Maembea. Sauti hii ambayo imekuwa ikinena mbele yetu haikuwa sauti ya binti huyu. Sauti ambayo imekuwa ikinena kwa msisitizo mbele yetu katika asubuhi ya leo haikuwa sauti ya binti kutoka darasa la form 2. Sauti hii ni sauti yako. Na kuomba Baba ukalete Roho wako Mtakatifu akamsaidie kila mmoja aliyeko hapa kuitafsiri sauti hii katika moyo wake, na utusaidie sote tukapata badiliko kutokana na neno la leo. Ni kweli wengi wetu tumekalia siti ya katikati. We are not stable. Hatuko salama. Gari likiumba tunaenda kushoto, likiumba kulia tunaenda kulia, likisimama katikati tunasimama. Hatuna mwelekeo. Kama Wakristo, kama wasafiri wa kwenda mbinguni, asubuhi ya leo tunafanya agano na wewe. Yaguse maisha yetu, ukatubariki, ukatusaidie, ukatutakase, ukakae ndani yetu, neno lako likawe taa katika njia zetu zote tunazozipita, likawe taa katika maneno yetu, likawe taa katika matendo yetu, katika kusema kwetu, tukayaishi maneno haya. Wapo wagonjwa hapa, wabariki wasirudi kama walivyokuja. Lakini wapo waliokata tamaa hata darasani. Ibada ya leo ikalete badiliko katika maisha yao ya kitaaluma. Wapo ambao wanajitahidi kupambana, lakini shetani anawavuta tena kuwarudisha katika siti ya katikati. Ikiwa yupo yeyote ambaye anaonesha nia ya kutaka kubadilika, wakati fulani mwili unaweza ukawa hauko tayari, lakini roho iradhi. Baba, ukatutie nguvu, katushike kwa mkono wako tukashinde. Binti huyu namkabidhi katika mikono yako. Endelea kumpaka mafuta yako, endelea kumtumia hata maisha yake akaendelee kuakisi uwepo wako Baba. Mpatie afya njema, mpatie mafanikio, na kila lililo hitaji lake ukaweze kulitimiliza kadri ya mapenzi yako. Familia yake na wazazi wake na wakabidhi katika mikono yako. Shughuli za mikono yao zikapate kibali chako. Tunapotawanyika hapa, ukatembee pamoja na kila mmoja wetu, huku ukiendelea kuyafanya maneno haya ya siku ya leo yaendelee kugonga katika mioyo yetu, ili tuendelee kwa tafakari na hatimaye kuleta badiliko katika maisha yetu. Tembea pamoja nasi, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.